Lakini tulikuwa kwenye AFCON Ivory Coast, na sasa tunaisaka nafasi ya kucheza AFCON ya 2025 pale Morocco. Jambo hili ni letu sote, jambo hili si la mtu mmoja. Jambo hili maana yake ni kwamba unapoizungumzia timu ya taifa unazungumzia bendera ya Tanzania ambayo kufanya vizuri kwa Taifa Stars maana yake ni kwamba bendera ya taifa inaendelea kupepea vyema. Katika mchezo huo wa Jumanne ambao utachezwa saa 10 za jioni, viingilio vimewekwa rafiki kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kwenda kutazama mchezo huo dhidi ya DR Congo. Viingilio vitakuwa shilingi 2000 katika maeneo yote ya mzunguko ambako ndio kunabeba mashabiki wengi zaidi. Utaona kwamba tumezingatia katika eneo hilo kwa sababu ndilo eneo linabeba mashabiki wengi zaidi, ukiacha maeneo mengine ambayo yanabeba mashabiki wachache, ambako hata hivyo kiingilio cha juu ni shilingi 5,000 ambako ni VIP B pamoja na VIP C. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ni viingilio rafiki. Twende tukawasupport nyota wetu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, wanapambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania. Matokeo ambayo tumeyapata jana pale DR Congo tumeyasahau, tunakwenda kutazama mchezo ambao unafuata. Tumepoteza mchezo, lakini hatuja lose focus ya kuelekea kwenye kufuzu AFCON ambalo ndio lengo letu kubwa. Lengo hili litatimia tukiwa na ushirikiano wa pamoja sote, kwa sababu sisi ni Watanzania na hiyo ni timu yetu ya Tanzania. Kwa hivyo kila mmoja anayo nafasi yake katika eneo lake. Wachezaji nafasi yao ni uwanjani, wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Walimu eneo lao ni sehemu ya ufundi kuhakikisha kwamba wanatia ufundi ambao unakwenda kuisaidia timu yetu. Lakini sisi Watanzania wengine eneo letu maana yake ni uwanjani kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa support kwa vijana wetu na kuona kwamba kweli tupo kwenye uwanja wa nyumbani. Jana matokeo ambayo yamepatikana, hata goli ambalo limefungwa, mimi nasema kwamba ni goli la ndondocha. Unaliona namna ambavyo limefungwa, lakini sisi kwetu hapa Benjamin Mkapa tutawafunga magoli mazuri, magoli ambayo hakika yatatupa nafasi nzuri ya kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu AFCON ya 2025. Sote tujione tunalo jukumu kwa timu yetu ya taifa, kila mmoja kwa eneo lake, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hivyo nichukue nafasi hii niwakaribishe uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo upo katika muda mzuri wa saa 10 za jioni. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe kwamba tunavuna alama muhimu kabisa katika mchezo huo wa hapo Jumanne. Tafadhali sana niwaombe tena Watanzania, unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia utaifa wetu. Hili ni jambo letu sote. Kwa hivyo nawaomba sana tukutane Benjamin Mkapa kwa kiingilio cha shilingi 2000 mzunguko na shilingi 5,000 eneo la VIP. Woyo woyo woyo. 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 Katika eneo hili kama ambavyo mnaona kwamba tumeambatana pia na watu mbalimbali ambao wako hapa, yote ni kuonyesha uzalendo wao. Kisugu ni mmoja kati ya mashabiki ambao wamekuwa wakiongozana sana na timu ya taifa maeneo mbalimbali, lakini amekuwa akitoa support kubwa pia katika maeneo mbalimbali. Ni mmoja kati ya mashabiki wa mfano, lakini pia tunaye Godi, na ukiona hapa huyu anatoka ni shabiki wa Simba na huyu ni shabiki wa Young Africans, lakini kwenye jambo la national team unawaona wote wako pamoja na wanafurahi pamoja, kwa sababu Taifa Stars ama timu za taifa maana yake zinatuunganisha sisi sote. Kuna mwingine na mwingine yuko nyuma hapa, naye pia vile vile bosi mchezaji naye kutoka Azam. Unaona kwamba kwa pamoja wapo katika eneo hili. Yote ni kuonyesha mshikamano wetu kwamba hili ni jambo la taifa, si jambo la mtu mmoja, si jambo la TFF peke yake. Kwa hiyo nitawapa nafasi pia nao waseme kitu kuelekea kwenye mchezo wetu wa kufuzu AFCON dhidi ya DR Congo.